Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amepita katika maeneo kadhaa jiji la Dar es Salaam akielekea katika uwanja wa Bulyaga katika wilaya ya Temeke, ambapo amepata wasaa wa kuhutubia wanachama, wafuasi na Watanzania, ambako kwanza ni juu ya kurejea kwake nchini.
Kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa kwa sababu unaogopa utadhuriwa, ni kitu kigumu ajabu. Hii miaka takriban mitano sita inaelekea, haijawa miaka rahisi hata kidogo.
Lissu anaeleza kuwa mara baada ya kufika Tanzania sasa kazi ni moja, ikiwemo kuzungumza kero za Watanzania, na hapa akagusia umuhimu wa katiba mpya.
Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu, nimesema yako mengi tutazungumza. Tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli mmechoka, dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya.
Tumezungumza pia na baadhi ya wanachama na wafuasi wa Chadema ambao wameelezea furaha yao kwa kurejea kwa Tundu Lissu.
Kitabu kinaitwa Waraka wa Serikali ya Tanganyika juu ya Jamhuri ya Tanganyika.
Yaani ujumbe wa Tundu Lissu kuja hapa nchini tumefurahi sana kupita kiasi. Tundu Lissu ni kipenzi cha watu.
Walisema huyu rais
Tundu Lissu ni mkombozi wa nchi hii.
Kwa mimi nimepokea kwa furaha sana tena mno. Nimepokea yani kama vile siku niliyozaliwa.
haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya.
Tundu Lissu aliondoka nchini mwaka 2020 mara tu baada ya kumalizika uchaguzi mkuu kwa kile alichoeleza ni kuhofia juu ya usalama wake. Kurejea kwake hivi sasa ni matokeo ya hatua za maridhiano zinazoendelea.